Unaona? Sasa jamaa akawa anasema ndo maisha yake kuanzia ndo akawa ameamua kuishi kule kule kwa yule mganga kule. Unaona? Akawa ananihadisia vile. Kwa akasema kwa bwana, hata wewe kwa makini sana ndugu yangu, usije ukachanganya. Ni vigumu sana kurudi, na mimi ndo mtu pekee niliyorudi, na changamoto zangu zilizopitika ndo hizo mpaka nimeamua kuishi huku.
Alikuwa ni rafiki yako sasa kwa wakati huu mpaka mnapeana mbili tatu, na wewe ulimpa sasa kwamba wewe umefuata kitu gani pale na nini?
Ndio nimeelezea na wanako, kwa sababu jamaa tulikuwa tunatembea wote, tunalala wote, na huyo mtu ndo alikuwa mtu wa karibu wangu sasa kwa huko.
Lakini
Nilipofika kule ndo mtu ambaye nilifahamiana naye wa kwanza ni huyo.
kwa wakati huo wote mpaka mnapiga hizo story, kwa sababu hiyo sifikiri kama ni siku moja.
Haikuwa siku moja.
Kwa maana wakati huo wote bado zamu yako wewe kwa ile namba uliopewa uliniambia ni 101.
Yeah.
Bado haujafika zamu yako kwa ajili ya kuanza matibabu.
Bado haijafika zamu yangu wakati huo.
Kwa kuna kipindi pale cha kusubiri.
Ya, kulikuwa na kipindi cha kusubiri sasa, wanaenda kwa hesabu. Kwa hiyo ikishafika zamu yangu ndo nahudumiwa na mimi. Basi nilipokaa ndani ya wiki moja pale, wiki mbili tatu, ndo ikafikia nafasi yangu sasa ya kuonana na mtaalamu mwenyewe yule mzee mganga.
Ambapo wewe uliniambia ni umepewa kidude kwamba wewe ni namba 101.
Ya, naona sipofika zamu yangu ndo nilipokutana na yule mzee, kabla hata sijamwambia chochote akawa amejua shida yangu na akaanza kuniambia mambo yote niliyopitia pitia kule. Akaniambia, we bwana, najua una shida na utajiri, unataka mali, unataka uwe tajiri mkubwa. Naona. Akaniambia lakini wewe umeweka kama kifungo fulani. Kuna mganga mmoja ushawahi kwenda kwake akakupatia dawa, baadaye ulipofanikiwa ukurudi kwake. Kwa hiyo ndo akawa amekupa kama laana fulani. Naona. Nikamwambia yule mzee, sasa tunafanyaje mzee? Ni kweli au yote unaozungumza ni ya kweli, yote hayo yamepitika, lakini kutokana tu na hali niliyokuwa nayo baada ya pesa kuanza kuipata tena, ndio hivyo nikasahau. Naona. Akaniambia lakini haina shida, hapo umefika. Naona. Akasema sasa utaonana na kijana mmoja hapa, ngoja nimuite, atakupa maelekezo yote, ukizingatia hayo yote baadaye ndo utakuja kumalizia kwangu, masuala yako yanaenda vizuri.
Ndio.
Nikamwambia sawa. Kaita ka kijana kamoja kadogo tu, katoto katoto hivi.
Katoto katoto.
Katoto toto tu hivi, kana umri kama vile ukakadiria kama miaka 7 hivi.
Sasa kwanza kabla ya hapo, wewe umesema umekaa hapo takriban wiki, zaidi ya wiki, ili kupata nafasi ya kukutana na huyo mzee.
Wiki 3. Nikaka wiki 3 hivi.
Maanake kwamba ni mlikuwa mpo wengi,
Na tulikuwa tupo wengi sana pale, watu wengi.
wote mkiwa mnasubiria huduma ya huyo mzee tu mmoja. Yeye huyo mzee yeye kwa yeye yukoje hata kwa kumwangalia nini na jinsi alivyo, yani yukoje, kwa sababu si kitu rahisi kwamba unakaa sehemu zaidi ya wiki moja, wiki mbili, sijui tatu, unamsubiria mtu mmoja tu. Yeye yukoje?
Yule mzee kwanza bwana, yani kwanza kwa kumwangalia anatisha sana. Unaweza ukamuogopa, unaweza ukamwangalia ukamkimbia. Yule mzee yani amekaa kimaajabu ajabu sana yani.
Yukoje?
Kwanza yule mzee amekaa yani kama vile ana mapembe fulani hivi. Halafu pua hapa katoboa kama kijiti fulani kimekaa kimerefuka hadi huku.
Ametoboa pua hivi kama wanavyotoboa labda kiasili, labda wa Makonde au nini.
Katoboa pua. Sasa yeye katoboa limepita huku, yani imetokezea huku na huku.
Aya, ametoboa kwenda hivi.
Imetoboa kwenda hivi, afu kirefu kinalingana usawa na nini wa mashavu hivi.
Du.
Unaona? Alafu hapa tena kwenye kidevu kuna kinani kimetokea hivi kama kimti fulani kaweka hivi. Unaona? Kiukweli mzee anatisha sana. Hapo kwenye paji lake la uso hapa kuna kitu kama vile dhahabu fulani hivi kinang'aa, kina mionzi hivi yani. Unaona?
Ipo hapa usoni.
Ipo usoni pale. Unaona?
Uligundua hivyo, uliona ni kama dhahabu kwa sababu dhahabu unazifahamu, ama ule mng'ao wake ndio ulikufanya labda uashirie kwamba ile ni dhahabu?
Ule mng'ao wake yani kama dhahabu fulani. Yani nahisi hiyo itakuwa ni dhahabu ile. Unaona, itakuwa ni dhahabu, yani inang'aa sana, yani kama shilingi 100 hivi mpya. Si unazifahamu shilingi 100 zile mpya zinakuwa zinang'aa fulani hivi.
Kuna mvuto.
Sasa ile sasa inatoa kama mionzi fulani hivi inang'aa kweli kweli yani. Unaona? Yani mzee wa ajabu ajabu, macho mwenyewe mekundu. Yani nilikuwa namwangalia hadi namuogopa, nasema sasa hapa Ndo nakutana na shetani mwenyewe sasa. Unaona?
Kwa hiyo akawa amekwambia kuna kijana ambaye utakutana naye atakupa maelekezo zaidi.
Akanambia ngoja nimuite kijana hapa akupe maelekezo zaidi na uyazingatie, huyo ndo utamsikiliza kila kitu. Unaona, atakachokuelekeza fanya. Unaona? Akamuita katoto fulani tu, alipokaita kamekuja na fisi. Unaona?
Ni kijana ni katoto?
Katoto tu ka miaka 7 hivi. Sio kakubwa ati kusema kwamba atakuwa ni kijana mkubwa.
Huyo ndiye ambaye atakupa wewe maelekezo.
Ase mzee Mtoto naye kafunga funga minani hivi, yani kama vile mganga mganga fulani hivi kashikilia fimbo.
Yukoje naye huyo mtoto?
Naona. Kanasema mtoto. Sema ngoja tusikilize kama mtoto mdogo sana.
Naye amejitoboa kama mzee ama yeye yuko kawaida tu?
Yule mtoto yeye ana kipara, yeye hajajitoboa toboa sana. Mtoto naye ana macho kama ya paka hivi. Unaona?
Ila ana kipara.
Ana kipara alafu macho yake kama ya paka. Mtoto naye ukimwangalia hivi, kwanza anakazia macho kuangalia hivi ashushe, wewe mwenyewe ndo utashusha. Macho kama paka hivi. Unaona? Sasa ndo akaniambia wewe huyu ndo utamsikiliza kila kitu atakachokuelekeza utakifanya. Nikamwambia nikamuuliza yule mganga, mzee, mbona kama vile mtoto sana huyu, au mambo ataweza kweli? Akasema nikitoka mimi anayefuata ni huyu. Kwa hiyo unamuona kama vile mtoto, lakini huyu ni mtu mkubwa sana. Naona. Yule mtoto kaonyesha kama maajabu yake hivi. Kanyosha kifimbo hivi, mvua ikaanza kunyesha.
Tu hapo hapo.
Hapo hapo mvua ikaanza kunyesha.
Bila sijui kutenga wingu, sijui nini.
Bila hata kutenga wingu. Nashangaa kafanya tu hivi mvua ikaanza kunyesha mvua.
Kukudhihirishia kwamba yeye yule si mtoto.
Kama yeye ana uwezo yeye.
Ni mdogo tu wa mwili
ni mdogo tu wa mwili na umri, ni mkubwa wa mambo. Naona. Baadaye karudisha kile kifimbo chake, mvua ikakata.
No.
Unaona? Kasema kweli mtoto hatari. Nikamwambia kwa bwana msikilize, huyo atakuelekeza kila kitu. Yule mzee ametoka, tukawa yule mtoto yule akaniambia twende huko. Yeye kapanda zake kwenye fisi, tukaanza kutembea, akanipeleka mpaka makaburini huko. Kuna makaburi hiyo sehemu. Naona kuna makaburi hiyo sehemu. Yani hiyo sehemu ya kutisha sana yani. Kwa mzee pale kuna mambo ya ajabu ajabu mengi mno. Naona. Nimeenda mpaka makaburini kule. Akaniambia nikae kwenye kaburi pale nilipokaa. Baadaye akaniambia nisubirie narudi, kaondoka. Baadaye akarudi na kindoo kimoja cha maji vikashikilia. Akaniambia nioge pale makaburini, nikavua nguo nikaoga. Baadaye tukarudi. Tuliporudi hivyo akaniambia kaa, nitakuja kukuamsha tena usiku. Kuna vitu nitakuelekeza. Nikamwambia basi sawa. Nikawa nimeenda kulala kwa yule jamaa yangu yule ambaye tunapiga naye story. Nimekaa mle, kaa ananiambia jamaa vipi huduma inaendelea? Nikamwambia huduma inaendelea bwana, nishaonana na mzee, naona ndo ananishughulikia hivi. Kuna katoto nimepewa kanishughulikie. Ndo kananipa mashete, akasema kuja kuniamsha, akasema sio katoto. Huko ni mtu mzima, yani huyo mkubwa sana, yani kwa mambo ya nani, kwa mambo ya kichawi huyo.
Mwamba.
Akamwambia yani huyo ndo mkubwa balaa, yani hapa hamna wa kumlinganisha.
Zaidi ya mzee.
Zaidi ya mzee mwenyewe. Yani yule akitoka mzee ndo anafuata yule. Akasema sema sawa bwana.
Ana cheo kikubwa sana.
Ana cheo kikubwa yule mtoto. Unaona? Nimekaa baada ya mida saa 6 hivi. Ile nani ile milango ile ya nani ya kusogeza tu hivi kama ya miti miti fulani hivi ishatengenezwa. Kagongwa hapo, nikaitwa. Nikatoka. Yule mtoto akanipeleka tena sehemu, nikaenda kuoga dawa tena. Unaona? Nikaenda kuoga dawa, baadaye nikarudi kanichanja midawa, baadaye tuliporudi sasa akaanza kuniambia sasa kuna vyumba, kuna vijumba vijumba hivi utaanza kuingia, viko 7. Unaona? Utaanza kimoja, kila chumba kina masharti yake. Kwa hiyo utapitia hivyo vyote utaingia. Unaona? Ila kila kimoja ukiingia, ukishatoka unapewa tena masharti ya chumba kingine kuingia. Baadaye unaingia tena. Hivyo hivyo utafuata kwa mlolongo huo huo.
Ndio.
Kaambia sawa, hamna shida. Unaona? Tumekaa, baadaye akarudi tena akaja akaniambia sasa utaanza na chumba Kile namba moja, na kila chumba kilikuwa na namba yake. Naona kila chumba kilikuwa na namba yake, kimeandikwa namba namba mpaka 7 ile. Naona sasa ndo akaniambia sasa utalala hicho chumba na cha kwanza, utaenda kulala mle kwenye hicho chumba, afu asubuhi utatoka. Nikamwambia sawa. Kile chumba kile kweli pofika mida ya kulala nikaenda kulala ile usiku ile.
Kikoje hiko chumba?
Kile chumba yani kipo tu kawaida kawaida, yani cha ovyo ovyo, pachafu chafu tu hivi, afu kuna mingozi ngozi ya nani ya chui mle, naona. Afu kimewekwa mishanga shanga tu ukutani mle. Kikweli ukiangalia kwa hali ya kawaida unaweza ukaogopa, afu ukizingatia unalala tena peke yako, naona. Malala mle, nilikuwa naota mandoto ya ajabu ajabu ya ovyo kweli yani. Sasa nifika asubuhi nimeamka, kale nimechoka choka, nilikuwa nafikiria mimi ndoto vipi? Lakini sikujali sana kutokana na vile nilikuwa na shauku ya kupata mali. Naona. Kawa nimetulia, ikapita siku ya kwanza, ya pili, ya tatu tena nikapewa masharti ya kuingia chumba cha pili. Naona. Nikaambiwa hicho chumba cha pili ukienda kulala utakutana na nyoka na unatakiwa usilale na nguo kwenye hicho chumba. Naona. Na huyo nyoka atakulamba kila sehemu, usiogope wala usipige kelele, we tulia tu. Naona. Nikasema sawa, hamna shida. Kweli ulipofika muda wa kulala, kaingia kile chumba nikamkuta yule nyoka. Binafsi nilikuwa naogopa sana yani.
Nyoka huyo ni wa kawaida tu ama?
Nyoka mkubwa, kacha tu fulani hivi, lakini yeye ana vichwa viwili.
Vichwa viwili vimekaaje?
Yaani huku kwenye mkia kuna kichwa, huku mbele tena na kichwa. Yaani kiwastani huwezi kujua kwamba mkia ni wapi na kichwa ni na kichwa kikoje.
Kote kote ana vichwa.
Kote kote ana kichwa. Unaona? Nilikuwa naogopa ogopa, lakini nikajitia moyo kwamba bwana, nishapitia masharti mengi, mambo magumu magumu, na nina shauku, naogopa nini? Acha nivumilie itakavyokuwa hivyo hivyo. Nikatoa nguo zangu nikazitundika pale ukutani, nikalala zangu pale. Baadaye yule nyoka akazunguka zunguka, anazunguka zunguka, ananizunguka, ananizunguka, ananizunguka.
Uogopi, upo tu humo ndani.
Naogopa, lakini ndio hivyo tena, nitafanyaje?
Kwa nini raundi hii ulikuwa una ujasiri sana?
Unaona?
Kwa sababu huko nyuma ulikuwa unaonyesha uoga mpaka unakosea masharti na nini na nini. Kwa nini raundi hii ulikuwa una ujasiri sana? Unajua kitu kama nyoka sio kitu kidogo, alafu ana vichwa viwili.
Ni kweli. Yaani kiukweli mimi mwenyewe nilikuwa nishajikatia tamaa ya maisha. Kwanza niliona kama nitakufa basi itakayotokea na liwalo na liwe. Unaona? Kwa ndio maana nilijitia moyo tu nikasema basi itakavyokuwa hivyo hivyo. Nikawa najikaza, japo naogopa kweli, sio kwamba siogopi. Naogopa, lakini ndio hivyo tena.
Huna namna ya kufanya.
Sina namna ya kufanya, maisha mwenyewe yashanichosha, shapambana huku na huku, ndio hivyo. Nikaona nijikaze tu, unaona. Yule nyoka kweli bana, kama nilivyoambiwa, kwa sababu uzuri wa yule nilikuwa napewa tahadhari kabisa kwamba nyoka atafanya hivi na hivi hivi na hivi. Unaona? Yule nyoka bana kaanza kunilamba. Anatoa ulimi ananilamba, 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 ananilamba na naogopa nashtuka.
Anakulamba kutumia hivyo vichwa vyote, kwa sababu ameniambia na kichwa nyuma na mbele. Anajikunja sasa kwa kutumia vichwa vyote anakulamba.
Yaani amejikunja hivi, anatumia vichwa vyote, ananilamba, ananilamba, ananilamba.
Wakati huo ukiwa huko huna nguo.
Sina nguo. Unaona? Kwa ananilamba lamba, ananilamba sehemu za siri, nashtuka. Nataka kupiga kelele lakini nasema nishaambiwa nisipige kelele. Nabaki natetemeka, ananilamba. Mpaka imefika asubuhi ndo yule nyoka kaacha sasa, nikanyanyuka nikachukua nguo zangu.
Ina maana usiku kucha alikuwa anakulamba.
Alikuwa ananilamba, yani usingizi hamna kupitika, yani ni kulambwa tu, nashtuka.
Na umeambiwa utulie tu.
Nabaki natetemeka, na umeambiwa hakuna kupiga kelele wala kunyanyuka, wewe endelea kulala. Unaona? Afika asubuhi ndo nikatoka. Kaenda kukaa tena nikasubiria masharti ya chumba kingine cha tatu. Unaona? Nimekaa siku ya kwanza, nimetulia, ninaogeshwa dawa, fanya nachanjwa na chale. Maana ilikuwa kila nikitaka kuhamia chumba kingine lazima nichanjwe chale ndo niingie tena. Unaona?
Kila baada ya chumba kimoja.
Yaani ukitoka kwenye kile chumba ambacho umetoka ndo si unatoka asubuhi, ila asubuhi ile ukishatoka bado unaenda kuoga dawa, unarudi mida michana, unachanjwa chale 7. Unaona? Nikachanjwa chale 7 tena, nikakaa kusubiria masharti ya chumba kingine. Unaona?
Na uliambiwa vyumba viko 7.
Viko 7.
Hapo ushamaliza viwili.
Nishamaliza viwili. Unaona?
Nimekaa baadaye saa hizo, maana nikishatoka nakaa kama siku mbili bila kuingia kwenye chumba cha masharti.
Ukiwa unaendelea kusubiria masharti mengine.
Na nilikuwa naendelea kusubiria masharti mengine. Sasa kama kawaida nilikuwa ni siku ambazo siendi kulala kwenye chumba cha masharti, nilikuwa naenda kwa jamaa kule ambapo rafiki yangu yule.
Rafiki yako yule.
Naenda mle nakaa, usiku nikawa namwambia, bwana, mbona masharti magumu sana mganga. Yaani naona kwa hivyo vyumba saba kila chumba kina masharti magumu, ukitoka hiki kinafuata kingine masharti magumu. Naona kama vile nataka kushindwa yani.
Mm.
Ama nataka kuwa magumu, ndio jamaa akawa ananitia moyo, ananiambia, wewe usishindwe.
Mm.
Wewe kama umepitia mambo yote yale na mpaka umekuja kufika huku, na maana kwamba ulikuwa na nia.
Mm.
Nikamwambia ni kweli na nia. Nikamwambia sasa vumilia, jikaze.
Mm.
Si unaona hapa kuna matajiri hapo, wewe wenyewe si mpaka unawafahamu wanakuja hapa. Unaona?
Mm.
Wao wote walivumilia masharti magumu na pesa kuzimiliki ndo kama vile.
Mm.
Kwa uwe jasiri, kwa hiyo jikaze ndugu yangu, utamaliza. Sasa hivi umebakiza vyumba vichache, kama umemaliza viwili, sasa hivi unaenda chumba cha tatu.
Mm.
Kwa hiyo yale masharti tutapita tu, kama umevuka yale masharti mengine yote, kwa nini uanze kukata tamaa mapema?
Ndio.
Nikamwambia bwana, ngoja nijitahidi tu.
Mm.
Na mimi ngoja nijikaze kwa kweli, maisha yameshanichosha, ngoja nipambane tu.
Mm.
Nikakaa akanitiatia moyo jamaa, sema poa. Baadaye tena nikaja nikaitwa, nikaambiwa sasa utaingia chumba cha tatu.
Mm.
Na yule mtoto ndo ananipa yale masharti yule. Anakuja kuniambia, ananipa masharti ya kile chumba. Unaona? Akaniambia bwana utaingia chumba cha tatu tena.
Mm.
Kwa hiyo kile cha chumba cha tatu utakuta kuna mtu ambaye ni mwanamke. Unaona? Yule mwanamke utakavyomkuta, kwa hiyo unatakiwa umlambe sehemu zote, hakuna sehemu utakapombakiza.
Kama ulivyokuwa umelambwa wewe na ule nyoka.
Kama nilivyorambwa mimi na yule nyoka.
Mm.
Nikasema sawa. Sasa mimi sikujua mtu mwenyewe mkuta wa aina gani. Unaona? Sikujua kipindi napewa masharti, ngambia utakuta tu kuna mtu utamlamba. Sasa kipindi ananiambia nikasema kazi nyepesi.
Mm.
Nikasema kumlamba tu tena. Hamna kazi pale. Kumbe bwana mafikiri yangu ni tofauti na kile ambacho nakikuta mle ndani.
Mhm.
Unaona?
Kwaje?
Kweli ilipofika muda wa kwenda kulala nikaingia kile chumba namba 3 ambacho nilikuwa nishaambiwa. Nilipoingia mle, kumkuta mtu mwenyewe mchafu, minywele yani ana mitongotongo, yani kabila na midonda midonda kwenye mwili. Afu yuko uchi. Yani kwanza mpaka anatoa harufu, ananuka. Nikasema Nikasema hii hatari. Ndio aanze kumlamba tena huyu. Nikasema ila kwa sababu najua ninachokuja kukitafuta, acha nitekeleze.
Kaza moyo.
Nikakaza moyo bwana. Kweli nikaanza kulamba, nikaanza kulamba, nikaanza kulamba, nitoka mitongotongo meupe. Natoka kwenye macho. Nalamba tu yani mpaka wakati mwingine nafumba macho, naona balaa. Na niliambiwa mna kutema mate, yani unalamba una meza, unalamba una meza.
Meza.
Unaona? Kweli bwana nimelamba, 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 nimelamba mpaka ile asubuhi inakuja kutoka.
Yaani unalamba kwa kumsafisha. Yaani kishaisha unaacha ama
Kwa kumsafisha, yani kila sehemu unapoona ametoka vile minani unamlamba, natoka unamlamba, unamlamba kwenye macho unamlamba.
unamsafisha kwa ujumla.
Maana ni ambaye nimlambe sehemu zote mpaka sehemu za siri.
I see.
Na kwenyewe alikuwa anatoka toka kama minani meupe meupe miuchafu.
Mm.
Unaona? Nikawa namlamba kwa kweli ni ataka moyo ndugu yangu. Naona.
Mm.
Mimi mlamba lamba hivyo mpaka imefika asubuhi ile. Baadaye ndo nikatoka sasa kwenye kile chumba.
Mm.
Nikasubiria masharti tena ya chumba kingine.
Cha nne sasa.
Chumba cha 4.
Hiyo Bwana Edo. Vipi sasa mzee? Ulinielezea kuhusiana pale ambapo umeenda katika chumba cha nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu. Na uliniambia pale vyumba viko 7. Sasa baada ya kumaliza vile vitatu nini kiliendelea pale?
Ndio. Baada ya kumaliza vile vitatu, nilipata maelekezo tena.
Mm. Mm.
Mtoto akaja akanielekeza, akaniambia niingie chumba cha 4.
Mm.
Naona. Kabla sijaingia kile chumba cha 4, kanipa kwanza masharti, kaniambia bwana utaingia kile chumba cha 4.
Mm.
Ukishaingia kile chumba cha 4, utakutana na fuvu.
Mm. Mm.
Nikamwambia fuvu la nini? Akaniambia utakutana na fuvu la mtu.